Ili uwe wa kwanza kupata habari yake Gusta Boy kuhusu nyimbo zake, hebu sikiliza.
Fanya kazi gani?
Makazi nazo, mi ni mwimbaji, napanga nyimbo, naimba kama kawaida.
Ah. Sasa kwa sasa una miziki mingapi?
Kwa sasa miziki, yani miziki ni nyingi sana, yani sijui kama ni ngapi, sijaweza kuhesabu.
Ah, yani ni zaidi ya 30.
30 hamna. Naweza kusema nyimbo zipo zinaweza kufika hata 20 kama 20 na ngapi, ningali tu mdogo, ningali tu chini chini sana.
30 bado. Ah, ungali mdogo. Sasa katika miziki yako yote, yani tuseme ni mziki gani ambao unaupenda na ambao mashabiki wanakwambia eti huu mziki ni bora zaidi kuliko miziki ingine?
Yani naweza kusema katika miziki iliyo bora sana, imetrend sana katika mjini huu. Yani naweza kusema ni ule muziki tulipiga featuring na kina Relax,
Ah,
watu wameweza kunisupport sana.
yani unasema mmeimba na nani?
Na kina Relax.
Nani aliyeanza kitangulizi yani?
Kitangulizi, yani mimi mwenyewe ndio aliyeanza kitangulizi.
Wewe mwenyewe pia ukachukua na nafasi yenyewe ya wimbo, yani tunaita nini, chorus. Chorus.
Zote tu maana naweza kusema kama aliweza kuweza kunisaidia, yani uweza kumshirikisha katika wimbo wangu.
Ah.
Sasa njoo unisaidie pasi fulani, ndio akakuja basi akanisaidia pale, na umetrend kabisa katika mjini wetu wa Kilunga.
Sasa huo mziki najua nimeufahamu sana sababu mimi mwenyewe uwaga naupenda sana, naupenda sana yani ningekuwa nimemjua huyo kijana Relax, yani ningemsupport naye pia.
Asante sana.
Lakini ule mziki yani kusema kweli uliimba vizuri sasa sana.
Aha, asante.
Sasa sijapata maana ulimaanisha nini mpaka akafikia ukaimba mziki kama ule.
Naweza kusema ule mziki, yani niliposikia, si unajua ukiwa star lazima kuna mashabiki, unajua.
Eh, mashabiki. Hiyo sawa.
Sasa mashabiki wengine mashabiki wanapenda mimi nisiongeze kipaji changu cha kuimba, na wakati mimi mwenyewe napenda kuimba.
Cha kuimba.
Sasa nikaona kwa kwani watulize, bora nitoe ngoma. Na ile ngoma ni maanisha kama mimi siwezi kukata, siwezi kuacha.
Ah.
Siwezi kuacha kutosha song. Yaani mimi nitazidi kuendelea, nikasema never, siwezi.
Sasa naomba unitajie mziki ambao unaupenda sana katika miziki yako ambayo umeimba wewe peke yako.
Peke zote tu wimbo nazo.
Unasikia? E, katika miziki yako yote kuanzia mwanzo mpaka hapa ulipo sasa, mziki ambao unaupenda ambao ulirekodi wewe mmoja tu.
Mmoja tu. Yaani muziki hiyo rekodi moja tu naopenda zaidi. Yaani unaweza sema never.
Never. Ule mziki unaupenda sana. Sasa unaupenda kwa nini?
Naupenda sana. Kwa sababu ile sound nilizotosha ilikuwa sound tofauti sana.
Ah.
Baada ya pale kuna song nyingine, yani tunaweza sema Listen Me. Zile song ndio nilipobadilisha sauti yangu, yani jinsi ninavyoimba niko naenda napanda, ndipo basi nikabadilisha zile sauti nikaziona zikaendana kabisa.
Ukabadilisha.
Sasa hapa umetokea fresh.
Mimi nishasema never, never, kuacha mimi siwezi never.